Hapa ni sababu iliyopelekea wimbo wa Enjoy kuwa bandi huko YouTube. Yani mpaka sasa hivi nikujuze tu, kama unaitafuta audio ya Enjoy huwezi kuipata kupitia mtandao wa YouTube, na sababu najua pia umekuwa unatamani kufahamu ni kitu gani kimepelekea audio hii kufutwa huko YouTube na YouTube wenyewe, kosa ni nini lililofanyika, kwa sababu mpaka sasa hivi ukifuatilia utaona Diamond Platnumz ni msanii ambaye yuko attacked sana sana tu na watu wengi juu ya wimbo huu kufutiliwa mbali. Wakati nakupa sababu ya muhimu kabisa iliyopelekea hii audio kufutwa huku YouTube, fahamu pia tu kwamba leo asubuhi nimemuona pia mshikaji mwingine ambaye yeye naye analalamikia hivyo hivyo kuhusiana na chorus ambayo ameifanya Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Chidi Benz ambao ulitambulishwa Mwanza pale kwenye stage. Ile chorus aliyoifanya Diamond Platnumz kwamba tunaishi nao na mambo mengine kibao, na kumbuka ilikuwa surprise pia kwa Chidi Benzino pale kipande cha Mwanza. So kuna mshikaji ambaye nimeona pia analalamika kwamba ameibiwa ile chorus na Diamond Platnumz. Da. Bana, Diamond Platnumz kazi anayo Simba, anabidi ajipange pia cause kila kazi anaitoa imekuwa na changamoto nyingi sana, cause kama sijasahau hizi ni karibia kazi kibao ambazo Diamond Platnumz anatajwa kuzifanyia mageuzi ama kuchukua kazi za watu. I don't know kama ndo daraja mwanetu amefanywa hivyo. Wasanii wa Mwanando Njia ni sahihi kwa upande wao, lakini kama ni kweli mimi nitaendelea pia kufahamu. Mara ya mwisho ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Mzee Baba H Baba ulikuwa ni katika harakati za kulalamika kwamba aliibiwa ngoma yake inaitwa Nataka Kulewa, kama unakumbuka vizuri, kwa maana Alikiba alisema lile goma lilikuwa la kwake. Nay wa Mitego pia amewahi kumlalamikia Diamond Platnumz kwa maana ya kwamba alidai ameibiwa ngoma yake inaitwa Waka Waka. Sijui unaelewa, na akaja kuitoa pia Nay wa Mitego hiyo Waka Waka yake, akasema mimi nimechukuliwa cha kwangu mundani bana, so nimeona acha niongee tu, maana inaniumiza sana. Wasanii ni wengi sana ambao huwa wanakuja na kusema nimeibiwa kitu changu na mzazi bwana Diamond Platnumz. Nyimbo ya Mbagala pia bana imewahi lalamikiwa hivyo hivyo, ikaja na remix baadaye mengi tu ambayo yalifanywa na wale ambao walilalamika kwamba Mbagala bana mimi ilikuwa ngoma yangu. So jamaa ni kama hili pepo limekuwa linamuandama sana kuonekana anachukua kazi za wasanii wenzake, then anakuwa anafanya vitu hivyo hapo. Mange ameandika mambo mengi sana kuhusiana na audio ya Enjoy kufutwa kupitia mtandao wa YouTube, ambapo ametoa alert pia kwamba tusipokuwa makini soon tu hata video ya Enjoy itaondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Labda unajiuliza pia kwa nini YouTube wanakubali kutoa kazi ya msanii? Yani inakuwaje mpaka wewe unaweza kutoa nyimbo ya Diamond Platnumz kupitia YouTube? YouTube ni watu makini sana, hasa linapokuja suala zima la copyright. Ukisikiliza moja kati ya interview ambayo ameifanya msanii mhusika kutokea Kongo ambaye anadai kuibiwa kazi yake, ameeleza mambo mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo amelieleza ni kuibiwa melodi yake. Melody ni aina ya vionjo fulani ambavyo huwa vinafanya mtiririko mzuri wa ngoma huwa unaosikia. Yaani kwa mfano bora ni Enjoy, ile namna ya mtiririko unavyokuwa unaenda pale Diamond Platnumz anapoimba bora ni enjoy, bana, zile kili tititi, sijui kama unanielewa. So kuna namna vionjo fulani hivyo. Wish kama ningekuwa naweza kuimba nikueleze kwamba hizi hapa ndo melodies ambazo mwanetu analalamika kwamba ameibiwa, na yeye anasema mwanzo alikuwa na idea ya kutaka kumshirikisha bwana Jux, yani alitaka kufanya ile ngoma na Jux, na aliandika akamtumia Jux kwamba bana tufanye ngoma hii hapa, ila bwana Jux kwa tamaa zake akaamua kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye hiyo ngoma. So sioni mimi kosa la Diamond Platnumz hapo. Hili kosa moja kwa moja ni la Jux mwenyewe ambaye anatajwa kwamba ndio aliwekwa kwenye hiyo ngoma. So maana yetu ni kama hii ngoma tayari amekwisha kuiweka YouTube na ametoa vigezo na sababu zote, na YouTube wamejiridhisha kwamba kweli mzigo ni wa kwako mwanetu. Walichokifanya ni kuitoa audio hiyo pale kwenye mtandao wao wa YouTube. Hawataki kabisa janja janja bana, wameamua kufanya hivyo. So hivyo ndio vitu vinavyokwenda na mpaka sasa hivi nyimbo haipo, yani wimbo haupo. Lakini kubwa zaidi pia ni kujuza tu kwamba video bado ipo pale pale kwenye mtandao wa YouTube. So hapa Diamond Platnumz Hana kosa lolote mpaka sasa hivi. Kwa upande wangu navyoona, Juma Jux tumeambiwa ndo alitakiwa kumshirikisha mwanetu kutokea kule, yeye akaona mimi nikifanya na Simba goma litatrend sana, na umeona kila mtaa watu wanaenjoy, alafu kila mtaa ni kili kititititititi. Kama kupendwa bora nimpende mama yangu. Bana, sema tangu nianze kudeti pesa siku hizi bana nang'ara sana. Oya, noma sana, noma sana bana. YouTube, hebu turudisheni audio yetu bana, alafu mtaendelea kumalizana pia na mwanetu kwa ile copyright ambayo yeye anailalamikia bana. Mimi naitwa Samba Bandugu, hapa ni Hot Chamber na sign out mimi hapa. Nikirudi mimi nitakuwa na jambo moja kubwa sana la kuzungumza jioni hapa leo. See you next time until we meet again.